Halo, Mmenielewa?
Amen.
Funguka macho wapendwa, funguka macho. Ukitaka kumwona Mungu, maandiko yanasema njia zake ni tofauti na njia zetu, so hauwezi ukajua atakuja kwa njia gani. Anaweza akaja kwa njia ya kufagia, ukiwa pasta akakubariki kwa sababu ya kufagia, ukiwa kiongozi akakubariki kwa sababu umeokota matakataka. Hiyo position amekupatia hapo ni heshima yake, lakini haimaanishi heshima yake imlimit wewe kumfanyia Mungu vitu. Ndio maana hata unaweza kakaa nikakimbia nikaenda chooni kule kuangalia kiko kisafi ama si kisafi. Naweza nikapata maji yamemwagika pale, nikachukua fagio nikafagia. Siangalia ati mshirika akinikuta hapa atanionaje? Si wewe unione, mimi nafanyia Mungu, sifanyii wewe. Why? Kwa sababu Biblia inasemaje? Usisahau mwanzo wako, mahali Mungu alikutoa. Huo ni hatari unaposahau mahali Mungu alikutoa. Ili nianze kujuana na Mungu si wokovu, nilianza kujuana na Mungu katika kufagia. Kwa hivyo that was the source of my strength. Hapo ndo nilianzia na hapo ndo nilianza kusikia sauti ya Mungu ikiongea. Ya mwisho kuwa mtu.